Na mtazamaji, baada ya waziri wa hazina na mipango ya kitaifa Mheshimiwa Njuguna Ndung'u baada ya kuelekea katika harakati ya kuwa bungeni kwa ajili ya kutoa msimamo wake kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli wabunge kutoka mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga waliweza kujikusanya huku wakitoka katika bunge la kitaifa. Hii ni dharau kubwa kwa kiongozi huyu aliyeweza kuwa ameweza kusimama na kutoa wazo lake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, na baada ya muda mrefu kwa kweli, Junet Mohamed akiwa kinara wa wanachama katika bunge la kitaifa aliweza kueleza ni kwa nini waliweza kutoka bungeni, kwa kuwa mrengo wa Azimio la Umoja idadi kubwa waliweza kutoka kipindi ambapo alipokuwa akitoa msimamo wake kuhusu mswada wa fedha huu wa mwaka 2023. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kitendo ambacho wabunge kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kukionyesha, huku idadi kubwa ya Wakenya wakiamini ya kwamba waliweza kufanya sahihi, huku wengine wakiweka wazi ya kwamba waliweza kwenda kinyume na Mheshimiwa Moses Wetangula. Hii ni wazi ya kwamba hawakuweza kumwonyesha heshima aliyokuwa nayo katika bunge hilo la kitaifa. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.